Habari, michezo na burudani. Fuatilia JAP Online TV.
Habari za mida wapendwa watazamaji. Hii ni JA Podcast Online TV au JAP Online TV. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Abednego. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili napatikana Kansas City, Missouri. Na leo tumepatwa na msiba ambao umetugusa na umegusa mioyo ya walio wengi. Ikatubidi tutafute mmoja wa viongozi wetu ambaye anasimamia kabila la Wabembe. So ikabidi tumuulize maswali na ni neema kubwa ambayo tumeipata kwa sababu ametukubalia ili tupate kupata moja mbili tatu kuhusiana na msiba ambao umekwenda kututokea mahali hapa. Cha kwanza atakwenda kujitambulisha kwa majina. Jambo jambo mzee.
Ya jambo sana.
Watazamani wanatamani kujua majina yako.
Kwa majina naitwa Ramadhani Sungura Kayumba.
Morgan Sungura Kayumba.
Ndio.
Wewe ni mmojawapo wa viongozi wa Wabembe?
Mimi ni Mbembe Mbondo, tena ni kiongozi ambaye nimesimamia maendeleo ya Wabembe wa Bondo Kansas City, Missouri.
Sawa kabisa. Uko kwenye kamati ya Wabembe kama nani?
Niko msimamizi wa maendeleo.
Yaani bwana projet. Okay.
Maendeleo.
Bwana maendeleo. Okay, tunashukuru sana kwa kupata neema kuzungumza na mzee wetu. Nafikiri tutapata madini mengi hapa kulingana na msiba jinsi ulivyotutokea. Kwanza taarifa msiba ulipata ukiwa maeneo gani?
Nilipata nikiwa kazini.
Ulipata taarifa ya msiba ukiwa kazini. Ulichukua hatua gani baada ya kusikia hiyo taarifa?
Baada ya kupata taarifa za msiba, kwanza nilisikitika kwa sababu huyu alikuwa mama tena mshauri katika kundi la Wabembe ambao wako hapa, wamama wa washauri alikuwemo. Na hivyo nisikitika sana kwa kumpoteza mama mshauri hapa kwetu Kansas City, Missouri.
Kwa majina na anaweza kuwa na anaitwa nani kama unakumbuka?
Ni mama alikuwa anaitwa Kashindi. Alikuwa Mbungwe. Alikuwa na mume wake tayari alishatangulia mbele ya haki, na alikuwa ameolewa katika jamaa la Babulwa. Ndio hivyo.
Sawa, nafikiri umesikia majina ya mama yetu ambaye ametuacha na kabila ambayo amelitokea. Mimi ni Jonathan Abednego, mtangazaji wako nayepatikana Kansas City, Missouri, na ni JA Podcast. Tuko na neema kubwa kuongea na mzee wetu, atakwenda kutuambia yaliyojiri katika msiba. Kwanza tunataka tutambue kama utakuwa na una kumbukumbu, alifariki na miaka mingapi?
Alifariki na miaka 70 na zaidi kidogo hivi.
70 na zaidi. Alikuwa shakuwa mama mzima kabisa. Nafikiri Wabembe tumepungukiwa na mtu mkubwa sana katika jimbo la Kansas City, Missouri. Pia tulitaka kutambua kulingana na hali ambazo zinakwenda kujitokeza hapa Marekani, vifo na misiba, hasa kwa upande wa vijana walio wengi hawapendi kujihusisha na mambo ya michango na kuwajibika kwenye misiba. Sijui unaweza ukawashauria ni vijana?
Nataka nikwambie kwanza kitu kimoja cha kusema kwamba ni lazima sisi Wabembe wa Bondo tufanye kama mila yetu na desturi inasema kwamba mtu akifa wewe usiende shambani. Wabembe wanasema kwamba inobana welwa toenge lumbakalu ule moto elwa. Na maisha kwamba mwenzako akifisha wewe usiende kazini wala usiende shamba, kwa sababu siku nyingine na wewe utafiwa. Na ukienda shambani siku ambayo mwenzako amefiwa, na wewe siku ile ile wengine watakwenda shambani siku ambayo utafishwa. Ndio hivyo. Na cha kusema ni kusema kwamba mila yetu na desturi sisi ni lazima tuizingatie. Tuwajibike, mtu akipata matatizo tuwe pale pale kwa kumsaidia yale matatizo, kwa sababu Wabembe wanasema kwamba mtoto yuta. Na maisha kwamba maana yake mtu akijikata kidole hivi hawezi chukua nani bandage mwenyewe tena ujifunge. Lazima wewe mwenyewe utafanyiwa msaada mwingine, mtu akufunge ile bandage. Ndio maana wanasema mtoto yuta.
Na kuna hii tabia vijana wanasumbua sana kuweka michango ya misiba. Sijui utawashauria nini, kwa sababu leo kwako, leo kwangu, kesho kwake, utawashauria nini kuhusiana?
Nitawashauri kwamba sisi sote tuanze kuweka michango, kwa sababu bila kufanya michango unajua huku kwetu ambapo tumekuja si kana kwamba ni kama vile kule kwetu Kongo, kwa sababu wala kwetu Afrika huku udongo ni wa kununua, kila kitu kinauzwa. Lakini nyumbani kule ukifa ni kwenda kuzikwa tu bure, hakuna kitu cha kuuzwa. Majirani walikuwa na changa, wanafanya nini? Wanafanya sanduku na kwenda kuzikwa. Lakini huku sanduku wanauza, udongo wanauza, kila kitu hakuna cha bure. Na tusipoweka michango sisi wavulana, na maisha kwamba tutafikia hatua ya mtu wetu akifa tunamlunguza, na akiunguzwa Si mila desturi ya Kibembe. Lazima tuanze kufanya michango ili mtu wetu aanze kufanya nini? Azikwe.
Sawa, nafikiri vijana wanasema kwamba mwenye nasikio lazima asikie. So kitu ambacho ningetaka kujua kwa jinsi uliona uwajibikaji wa watu hapa kwenye msiba, sijui ulikuridhisha au unaweza ukashauria watu nini kuhusiana na kilichoendelea?
Kwa kweli mtu hawezi kuridhika 100%, lakini nimeridhika kulingana na watu wamekuja wengi. Ila kumbuka hapa tuna misiba miwili. Kuna wandugu zetu wa Fulero nao wana msiba hapa, na ndio maana unaona watu wakuwa wengi zaidi, kwa sababu wandugu zetu nao wajirani wana msiba na wao watazika kesho Jumapili. Kwa hiyo ningeomba kwamba tufanye hivyo kwa sababu mila yetu izidi kuendelea kama ilivyo.
Sawa, tunashukuru sana kwa kupata mashauri ambayo mzee ametuambia kwamba mtu akifariki ni vyema nakuja kutoa msaada na wajibika, kwa sababu mila yetu sisi sio kuunguza, mila yetu ni kumzika mtu. Sijui unaweza ukatoa neno gani ya shukurani kwa Wabondo wote na Wakongomani wote?
Kwa Wabondo natoa shukrani kusema kwamba tuendelee kuwa na moyo kama huu, tuzidi kuwa na upendo. Bila upendo hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Tuwe na mshikamano, kwa sababu mshikamano ndio kitu cha maana. Wabembe wanasema kwamba ngulube chalunyata onlombo lumbakalo yungano. Na kwa hiyo sisi sote tuwe pamoja kwa kuendeleza gurudumu letu la Kibembe na mila desturi yetu ya Kibembe iendelee isonge mbele.
Okay, nafikiri tumesikia mengi kutoka kwa mzee wetu. Kwa hiyo nitakwenda kusema kwamba tunashukuru mzee kwa kutupatia mawili matatu ambayo yamekwenda kutokea kwenye msiba. Vile vile hii ni screen ya JA Podcast Online TV na mimi hapa naitwa Jonathan Abednego, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kila popote tupo tunafanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru mzee kwa kutusikiliza na kutupatia ushauri kama nao. Pia usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni.
Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.